Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa KiL TV Online, ikiwa ni wakati mwingine tena tunapata wasaa wa kukutana tena katika kona ya TEHAMA sehemu ya tatu. Basi nikusii twende pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Ujio wa tarakilishi umebadilisha mambo mengi sana. Umebadilisha vile watu wanaofanya kazi, wanavyosafiri. Kwa mfano, kwa sasa kuna baadhi ya vyombo vya usafiri ambavyo unaweza kuviseti vikajiendesha vyenyewe hali ya kuwa wewe umerelax kabisa bila ya kuhofia tatizo lolote wakati vyombo hivyo vinapojiendesha. Na hiyo ni kwa kutumia mifumo maalum ya kompyuta iliyowekwa katika vyombo hivyo. Lakini pia kompyuta imebadilisha vile watu wanavyojifunza, na hapa utaona kwamba watu sasa wanatumia sana kompyuta kutafuta material mbalimbali yanayohusiana na mada mbalimbali wanazojifunza mashuleni na vyuoni. Na haishii hapo tu, hata katika biashara kompyuta imebadilisha sana wafanyabiashara kama tulivyokwisha kuona katika sehemu ya kwanza. Na kama ukupata nafasi ya kuona sehemu ya kwanza ya kona ya TEHAMA, ni kusii basi uweze kurejea sehemu ya kwanza ili uweze kupata uelewa mpana zaidi kuhusiana na hili. Okay, na kwa nafasi hiyo au kwa hatua hii tuliyofikia, tunaweza kupata nafasi ya kujifunza na kuelewa maana na faida mbalimbali za kompyuta, aina zake na sehemu mbalimbali za kompyuta. Twende pamoja. Sasa tukianza na maana ya kompyuta. Kompyuta ni kifaa cha umeme kinachotumika katika kukusanya data, kuzichakata pamoja na kutoa taarifa. Taarifa pia tunaweza kusema ni information. Kwa hiyo ieleweke hivi, kazi kubwa ya mfumo wa kompyuta ni kubadilisha data kuwa katika taarifa au information. Na hapa ili ieleweke vizuri tunaweza kusema hivi, in its original form data has little or no meaning at all. Kwa maana ya haraka haraka ikimaanisha katika mfumo wake halisi data huwa hazina maana, yaani zinakuwa katika mfumo wa malighafi au tuseme raw materials ambazo zinatakiwa zichakatwe na mfumo wa kompyuta ili ziweze kueleweka na mahitaji wake. Na data zikishachakatwa na kueleweka na mahitaji wake, hapo ndio tunapata information. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kwamba information ni data ambazo zimeshachakatwa na kompyuta tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo tuseme ili taarifa au information ziweze kuwa na matumizi, kwanza lazima zieleweke na mpokeaji wake, lakini pia mtumiaji aone umuhimu wa hizo taarifa. Hadi sasa utakuwa katika nafasi nzuri ya kutofautisha kati ya data na information. Sasa zipo sifa ambazo zinatofautisha kati ya binadamu wa kawaida na kompyuta. Kwa hiyo hapa tunaangalia sifa za nini? Za kompyuta. Kwa maana binadamu ambaye ndiye kaunda kompyuta, lakini kuna mambo ambayo kompyuta inaweza kuyafanya kwa uzuri zaidi ukilinganisha na binadamu wa kawaida. Na tunazungumzia ubora wa kompyuta ambao unahusisha sifa maalum kama vile speed, storage capacity na mengine mengi. Tukizungumzia kwa mfano speed, kompyuta ina uwezo wa kufanya kazi kwa haraka sana kuliko hata mtu wa kawaida. Yaani kazi ambayo wewe inaweza kugharimu wiki nzima, lakini kompyuta ina uwezo wa kuifanya kwa muda mfupi sana, hata chini ya dakika. It's just a matter of command. Na hapo kila kitu kinakuwa kipo vile unataka. Na katika hili tutazidi kuelewana kadri tutakavyozidi kuwa tunasonga mbele na kuwa pamoja katika kona ya TEHAMA. Lakini sifa nyingine inayotofautisha kati ya binadamu wa kawaida na kompyuta ni kwamba kompyuta haina utamaduni wa kuchoka kabisa. Yaani utachoka wewe tu, hautasikia inakwambia sasa nimechoka, hata kama utaipa kazi kubwa kiasi gani, hata kama itakuwa ni kucalculate mahesabu yenye mamilioni ya tarakimu kwa wingi kiasi gani, lakini bado itakupa majibu yako kwa usahihi kabisa bila hata ya kuchoka. Lakini sifa nyingine ya kompyuta ni uwezo mkubwa wa kukumbuka, tofauti na binadamu ambaye anaweza kusahau jambo hata ukamsisitiza kiasi gani kwamba asilisahau. Lakini kompyuta ina uwezo wa kutunza kumbukumbu kwa muda wa miaka nenda rudi bila hata ya kusahau. Sahau kabisa kwamba kompyuta ina uwezo wa kusahau data ulizozisave hata kama itapita miaka kama yote, Basi itabaki kuwa hivyo. Lakini pia kompyuta ina uwezo mkubwa wa kuhifadhi data nyingi sana. Hii ni kutokana kwamba kompyuta nyingi zinakuwa na storage kubwa kuweza kuhifadhia data. Lakini pia licha ya ubora wa kompyuta haikosi madhaifu yake. Kompyuta ina madhaifu vile vile. Kwa mfano, kompyuta haiwezi kukupa kitu ambacho hujaiomba. Haiwezi kukupa majibu ya kitu chochote kile isipokuwa hadi ufuate procedure za kuitaka ikupe hicho kitu au majibu ya kitu ambacho unahitaji kukifahamu. Udhaifu mwingine wa kompyuta ni kwamba ukiidanganya na yenyewe itakudanganya. Kwa mfano, ukiambia kwamba kilomita 1 ni sawasawa na mita 2000, utakuja kuiuliza kwa kesi kama hiyo, itakwambia kilomita 3 ni sawasawa na mita 6000 kwa sababu wewe ulishatangulia kuidanganya. By the way, kompyuta haiwezi kujua kati ya data za ukweli na data za uongo, na haiwezi kujua taarifa gani ni sahihi na zipi sio sahihi. Kwa hiyo hapo kazi inabaki kuwa ni kwako tu. Okay, tuachane na hiyo nikiamini kwamba imeshafahamika kwa uzuri zaidi. Sasa kimsingi kompyuta imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tuna computer hardware na computer software. Tunapozungumzia computer hardware, tunaweza kusema ni all physical parts of the computer, yani inajumuisha components za kompyuta ambazo unaweza kuziona na kugusa, kwa mfano monitor, keyboard pamoja na mouse. Lakini pia tuna computer software. Computer software tunasema kwamba ni set of instruction that instructs a computer how to do things, au tuseme kanuni zinazoiongoza kompyuta kufanya kazi. Hapa tunazungumzia program mbalimbali ambazo zinawekwa kwenye kompyuta, na taratibu taratibu tutapata nafasi ya kuzifahamu program mbalimbali zinazowekwa kwenye kompyuta kadri tutakavyozidi kuwa tunasonga mbele na kuwa pamoja katika kona ya TEHAMA. Nikusihi basi usikose katika sehemu itakayofuatia ambayo tunaenda kuona kwa uzuri zaidi juu ya computer hardware na computer software. Toka mwanzo hadi mwisho wa video hii ulikuwa nami Hamza Ramadhani Riziki, na nikutakie utazamaji mwema video zitakazofuatia.